Kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu amemtengeneza mwanadamu au Mungu amemuumba mtu, baada ya kumuumba akamweka kwenye nchi, baada ya kumweka kwenye nchi akamwambia ukaitiishe, halafu baada ya hapo ukaitawale. Ukaitawale. Unaposema neno kutawala, manake ni matumizi ya nguvu. Bwana asifiwe sana. The uses of power, matumizi ya nguvu. Sasa Mungu akampa mtu mamlaka ya kuitawala na kuimiliki dunia, kwa maana kwamba mwanadamu, mtu wa kwanza alipewa ubosi wa dunia. Bwana asifiwe sana. Baada ya kupewa ubosi wa dunia akapewa na mamlaka. Tunaposema mamlaka tunamaanisha nguvu. Tunaposema nguvu, kwa mfano kidogo tu, ukiangalia taifa lenye nguvu kuliko mataifa yote duniani linakuwa na sifa mbili kuu. Kuna sifa nyingi, sifa mbili kuu. Sifa ya kwanza, wanakuwa na silaha za kisasa, tunasema smart weapons. Lakini jambo la pili, wanakuwa na uchumi mkubwa. Amen, amen.